Sujudia hiki kisanamu, akasema hayo ndiyo maisha ambayo mimi nitakiwa kuishi. Ndiyo unaniambia nikusujudie ili unipe, lakini mimi najua yuko Jehova aliye kweli. Hayo ndio maisha yatakufanya mshinde shetani. Unajua dhambi ipo, dhambi ipo, uovu upo, shetani yupo, vikwazo vipo. Nataka nikwambie, mshinde shetani kwa kumkumbusha ulioyaweza. Mfano, umeokoka, ni kijana umeokoka, upo kanisani labda pengine. Shetani anawezaje kukunasa kwa uzinzi kwa mfano? Shetani akikuletea ni mwanamke limevaa suruali, anasema ili lidemu ni lizuri. Unasema ni kweli shetani, hiki ni kizuri, lakini pia nilikiacha kingine kama hicho zamani hapa nikaamua kuokoka. Alafu kiambia shetani, kilicho kizuri ni Mungu na ibada, mimi naondoka. Unajua hatupiti mazingira mengi korofi. Hatupiti mazingira mengi korofi kwa sababu sijui sisi ndo wajanja sana. Pana. Kuna mabinti ambao walijitoa akili wakaandika message, kaka nakupendaga. Tukasema okay, asante. Lakini tuliwahi kupendwa ila walituumiza. Hebu mkumbushe shetani. Unajua ni shetani. Li shetani linataka ulikumbushe. Ulikumbushe, ndiyo shetani, kumbuka ulinijaribu hata wakati ule. Wakati ule ulinipiga, sikuwa na baba. Leo niko na ibada, leo niko na maombi, naomba hapa hutoniweza. Unajua, nasema hapo kwa huyu jamaa nimeshindwa. Ninaongea haya, naomba ujue tu nguvu ya kushinda iko kwa yale uliyoyashinda, kwa yale uliyoyaweza nyuma, kwa yale uliyoyafanikisha. Mimi ni kweli na mengi sijayaweza, lakini bado ninaamini nitaweza. Kwa nini? Kwa sababu nina baadhi niliyoyaweza. Si, yani haikuwa rahisi mimi kuamini kwamba naweza nikaja kuishi maisha ambayo Mungu angetamani niishi.